Salim Hussein ambaye ni kutoka Wizara ya Afya. Tukisonga mbele, ujenzi wa bwawa la Ndarugo katika eneo la Gatundu linaendelea kukabiliwa na changamoto baada ya wakazi wa eneo hilo kupanga kuishtaki serikali. Wakazi hao ambao ndio wanaoathiriwa na ujenzi wa bwawa hilo wameapa kushikilia msimamo wao wa kusitishwa kwa ujenzi huo unaogharimu kima cha shilingi bilioni 13. Vijiji vilivyoathiriwa na ujenzi huo ni Gathaithe, Watathi, Gatei, Mwimuto na Kanjuku. Tayari wakazi hao waliokongamana katika kiwanda cha kahawa cha Githobokoni ambako walichangisha jumla ya shilingi nusu milioni tayari kupambana kotini kwenye kesi ambapo wanaishtaki serikali.
Leo hii tulikuwa kuchanga pesa ili tuweze kulipa mawakili wetu wakabiliane na mawakili wa serikali, kwa sababu sisi wakazi wa hapa tumesema hatutaki damu. Tungalitaka kuuliza serikali ya William Ruto, tunajua kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais yuko Colombia anaenda kuzungumzia maneno ya kahawa, lakini it is double speak, ni mambo ya kutatanisha kwamba yeye yuko Colombia na ihali serikali ya Kenya inataka kubomoa hii factory ya kahawa, inataka kuwaondoa wakazi ambao wanalima kahawa. Ni jambo la kusikitisha. Tunauliza wale wazungu wale, wauliza Gachagua, kwa nini wewe unakuja kuzungumzia maneno ya kahawa Ulaya, ihali kwenyu Kenya unawafurusha wakulima wa kahawa?
We believe there are other places where they are not populated, where the government can go and construct dams. They can go actually in the forest, for example, in an upper area, and they can able to harvest enough water. They can decide to go lower side, and also they can harvest water. But here it's one of the key pillar. These are economic hub for Gatundu North. So if you destroy it, then it doesn't make sense.
Sisi tunauliza serikali mambo ni matatu, kwa sababu sasa mambo inakuwa matatu kila waka. Serikali wachane na hii damu, iko mahali kwingine wanaweza kwenda kujenga damu, lakini pia hakuna ziko kwa mfuko. Sisi ndio tunasawishi watu tuende namna hii ama tuende pande ingine.
Familia moja mjini Isebania.